Ndoa imegawanyika sehemu tatu. Kuna mtu ambaye kwake ni lazima aende akaoe. Kuna mtu lazima aende akaoe. Ni mtu gani? Ni yule ambaye kwamba matamanio yamemzidi kiasi ambacho labda ukimweka katika chumba kimoja na kuku huenda akambaka kuku. Wallahi huenda hivi. Hamja kusikia hizi kesi, tukabaka ng'ombe, tukabaka mbuzi, tukabaka hiki na hiki. Zile hamasa, yani yale matamanio yalivyovuka nini kiwango, huyu lazima ende akaoe. Hana uwezo, tutamchangia. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Lakini kuna mtu ambaye kuoa kwake itakuwa ni sunna. Ni mtu gani? Ni yule ambaye kwamba matamanio anayo, anasimamisha, lakini bado hajafikia hatua hiyo ya kutaka kubaka. Huyu ni sunna kuoa, ana khiari. Lakini kuna mtu yeye ni makuruhu au ni haramu kuoa. Ni mtu ambaye kwanza hasimamishi, pili hana uwezo wa kumlisha mke. Shekhe, fanya adhkari kwa wingi, kafanya ibada kwa wingi, ndoa wewe kidogo haikuhusu.